William Ruto, unajua nakusikizanga sana ukiongea story ya two term. At times I fail to understand, are your advisors really working? Wanakuambia nini kuhusu uchaguzi tunaelekea 2027? You have lost significant people who could have enabled you maybe get the two term you're talking about. Sasa unaanza kuongea two term na watu kama Musalia Mudavadi, honestly. Unaongea kuhusu two term na watu kama Wetangula, watu kama Kithure Kindiki. Hata kama sielewi politics, hata kama mimi ni amateur wa kisiasa basi. Eti watu wanakupangia siasa ni watu kama Atwoli. So you left energetic young people who could have resonated maybe well with their campaigns na wananchi kama Ndindi Nyoro, Cleophas Malala, Boni Khalwale, Jicho Pevu kutoka Mombasa. Alafu ukuje hapa tu kuleta wazee. Acha nikuonyeshe hapa Ruto, ndio uweze kuelewa. Saa zingine unajua hata nyinyi watu mna supportingi sijui the two term narrative. At times inatakanga mnakaa very very practical so that you cannot mislead your boss. Sasa let me just speak Western Kenya. Already hata Ababu Namwamba ako on his way out. Amini chenye nawaambia mimi hapa kama Enruche. Namwamba anaondoka. Khalwale ashaondoka. Cleophas Malala alitoka. Mnanielewa? Nelson Havi ameresign juzi. Hao ni Waluhya. Natembeya ameshikilia. Caleb Amisi wako hapo. Eti sasa against eti mwenye anaenda kudeliver Western Kenya ni Wetangula na ma DVD na Atwoli. Hata Atwoli juzi amesema George Natembeya is very strong, na hiyo wave imeenda kwa Natembeya. Ruto, I can be also be very categorical. Mimi mwenyewe kama Enruche, I can campaign in Kisii mi peke yangu against you, na watu watatii. Na usifikiri ni mchezo nakwambia hapa, watu watatii. Already the wave in Kisii is 98% Dr. Fred Matiang'i. How will Osoro, who is also ajulikana kama atashinda kiti yake ya MP, Japhet Nyakundi, your treasurer of UDA, hajulikane kama hiyo kiti ya North itarudi. Akina Zahiri hawatakusaidia. Nikishika mic mimi peke yangu, I can go the people. Wenye already wako kwa Fred ni wengi sana. Sasa niambie, you lose Aisha Jumwa mwenye ametoka UDA sahi. Mohamed Ali ameondoka ni Mombasa. Hata kama siwezi ona siasa, let me tell you this, and this is important. Watu wa ODM, those people in ODM were relevant when Odinga alikuwa hai. Minus Odinga, those are individuals who don't know mbele na nyuma kisiasa. Kuna michanganyiko because the ground imewachanganya and they were not psychologically prepared kama Raila angetoka. Ndio wajue jinsi ya kujipanga ili wapata off guard. So wanashindwa wa remain as ni the united opposition ama wakuje kwa broad based government. There is a lot of confusion. Then who are you banking on besides Rift Valley? I'm bringing the next episode. Na unajua nakwambia mnafikiria ni mchezo na nawaambia hapa. Ruto, uchaguzi hata ya 2027 huwezi ukaiba because we can't go to Tanzania way. Kenya ni tofauti sana na nchi nyingi za Kiafrika. We lead, others follow. So ile presidency tutaseti 2027 itakuwa ni kitu itakuwa ikifuatiliwa all through. So mambo ya wizi Kenya ya presidential itakuwa thing of the past because wananchi hawezi kuibiwa uchaguzi, but you can ungeiba kura kwa Raila, lakini hapa huwezi iba uchaguzi unaenda 2027. Believe in me.